Nimestaafu ila sijachoka, ni kauli yake Rais Uhuru Kenyatta akiwaelekeza wabunge wa Kenya Kwanza wanaomtaka kujiondoa siasani ili anufaike na faida yake ya ustaafu. Kenyatta ameyasema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara huko Luanda baada ya kuhudhuria mazishi ya Profesa George Magoha. Uhuru pia amesema uongozi wake wa kisiasa ungali kwa Raila Odinga. Mtazamaji, haya yanajiri huku madai yakiibuka kwa mbunge mteule Sabina Chege na mwenzake wa Yala Kanini Kega wanalengwa kuondolewa kutoka kwa afisi za naibu kiranja wa walio wachache na mkurugenzi vilevile wa uchaguzi mtawalia kwa kukiuka matakwa ya kinara wa Jubilee Uhuru Kenyatta na kufuata maagizo ya Rais Ruto. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kwa kina.
Mazishi aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha yalitarajiwa kuwa jukwaa litakaloashiria mwelekeo wa kisiasa wa Uhuru Kenyatta ya iwapo angestaafu kutoka siasani. Na japo alihepa kuzungumzia siasa, namna alivyomtambua kiongozi wa Azimio Raila Odinga
My brother, my friend, my party leader, Honorable Raila Amolo Odinga.
ilikuwa ishara tosha ya ulipo moyo wa Kenyatta.
Lakini sasa mimi nimestaafu, si ndio? Lakini kustaafu sio kuchoka. Ama namna gani? Kustaafu sio nini? Hata wengine wanastaafu wazee ndio nguvu inaongezeka. Ama ni namna gani? Na mimi wakati
Msimamo huu wa Kenyatta kwa Odinga ukija siku moja tu baada ya baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee kutangaza nia yao kukiondoa chama hicho kutoka Azimio na kuanza uhusiano na serikali ya Kenya Kwanza.
That the National Executive Committee commences the process of exiting the Azimio coalition. 2, the National Executive Committee engages with the ruling coalition on the possibility of creating a working cooperation arrangement with it.
Now, this hour, this minute, it has been resolved that Honorable Kanini Kega will be the acting Secretary General of Jubilee Party pending a convention of the National Delegates Convention.
Sisi tuko pamoja. Ombi letu ni amani na umoja wa Wakenya. Ombi letu ni zile shida Wakenya wako nazo zitatuliwe. Ombi langu ni vijana wetu wale walikuwa wanafikiria kutakuwa makazi wapate makazi. Tunaelewana? Na chakula na mambo yale mengine yote. Kwa hivyo
NTV sasa imebaini kinyume na wanavyosema kina Kega. Kulingana na wandani wa Rais Kenyatta, wabunge hao waliokongamana Nakuru huenda wakajipata nje ya chama kwa kuenda kinyume na kinara wa chama. Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama David Murathe, ipo mipango ya kumfurusha mbunge mteule Sabina Chege kutoka kwa afisi ya naibu kiranja walio wachache bungeni, huku mbunge wa Iyala Kanini Kega akitarajiwa kuchujwa kutoka kwa afisi ya mkurugenzi wa uchaguzi chamani Jubilee. Wabunge Aidan Keynan wa Eldas na Fatuma Dulo wa Isiolo pia huenda wakajipata mashakani. Rais mstaafu Kenyatta ameashiria kuwa bado atasalia kwenye ulingo wa siasa.
hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Sasa akiniambia twende lazima twende. Na ndipo mimi nasema mimi nilimuunga mkono wakati huo na bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha Wakenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nataka.
Kulingana na Murathe, masharti ya kumtaka Kenyatta kuondoka siasani ili apate faida zake za kustaafu hayana msingi kisheria, kwani Raila Odinga na Kalonzo Musyoka walipata faida zao baada ya kustaafu kama waziri mkuu na makamu wa rais, ilhali wangali siasani. Ibrahim Karanja, NTV.